Maisha haya ninapita tu, hali ya sasa ni kwa muda tu. Ushindi wangu ukaribu nami, tetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo.
Naitwa John Kapesula, mimi ni mtaalamu wa kilimo, bwana shamba, lakini pia ni injinia wa umwagiliaji. Lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kusaidia kuonyesha namna gani tunaweza tukalima kitaalamu, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukilima kwa mazoea. Kwa mfano, watu wengine wanasema alizeti haihitaji mbolea, lakini wakati mwingine unakuta shamba ambalo unalima limeshachoka. Lakini mtu akiambiwa kwamba alizeti haihitaji mbolea, anafikiri kwamba anaweza kalima bila mbolea na akapata. Na wakati tunatumia mbolea ya kupandia, jambo la msingi sana kuzingatia ni kuepuka mbolea na mbegu kugusana. Kwa tunachokifanya katika huu mstari, kuna wanaochimba mashimo, lakini kuna mmoja anapita akiwa na mbolea, anaweka kwenye shina na kwenye shimo lililochimbwa, anafukia kiasi fulani cha udongo. Akishafukia, anafuata yule mtu wa mbegu, naye ataweka mbegu yake, mbegu ambazo anazozipanda, kisha atafukia kwa mara nyingine.
Nimeishi na wazazi wangu nikiwa bado mwanafunzi. Sikuwahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu.